Kama bado tunatarajia kujua mahala aliko Balozi Humphrey Polepole baada ya kutekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi, Umoja wa Ulaya maarufu kama EU imepaza sauti na kuandika barua wakikemea visa vya utekaji nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge wa Bunge la Ulaya yani EU wametoa barua rasmi wakielezea wasiwasi mkubwa kuhusu kutoweka kwa Balozi Humphrey Polepole, mchambuzi wa masuala ya siasa Humphrey Polepole ambaye hajulikani aliko tangu Oktoba tarehe 6. Barua hiyo iliyosainiwa na Barry Andrews, Robert Biedroń, Udo Bullmann, Michael Gahler, Eric Makudat na David McAllister imelaani kile walichokielezea kuwa ni mfululizo wa vitendo vya utekaji, mateso na vitisho vinavyowalenga wanasiasa wa upinzani, waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wabunge hao wameitaka serikali ya Tanzania kuwaachia mara moja watu wote waliotekwa, kuhakikishia usalama wao, kuchunguza matokeo hayo na kuwaajibisha wahusika. Pia wametaka hatua ya kukomesha utamaduni wa kutowajibika na kuimarisha kwa uhuru wa kujieleza na kukusanyika. Aidha, barua hiyo imeitaka Umoja wa Ulaya yani EU kufuatilia kwa karibu zaidi hali hiyo, kutumia diplomasia kuhimiza Tanzania kuchukua hatua na kuunga mkono taasisi za kiraia zinazotetea haki za binadamu. Kutoweka kwa Polepole kumezua taharuki kimataifa, huku mashirika ya haki za binadamu na serikali za kigeni zikitaka uwazi na uwajibikaji, hususan kuelekea uchaguzi wa Oktoba 29 nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Swahili TV na usisahau kusubscribe, kulike na vilevile kushare. Vilevile waweza comment hapo chini ndio angalau tupate kujua unajihisije kutokana na vipindi vyetu. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.